Pili nzuri kabisa tarehe 15 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Azam zapewa ujanja michuano CAF. Habari nyingine nasema Msenegali hatua kumrithi Chama Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba Fernandes waanza na moto EPL, ni Manchester United ikibuka na ushindi katika michuano ya ligi kuu ya Uingereza ambayo imeanza hivi karibuni. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatambia usajili wa Juma, yafunguka ilivyompata huku ikianza hesabu kwa wakabili River United ya Nigeria katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua zile za mtoano za awali kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Karia asema klabu ruksa kusajili Karia asema klabu ruksa kusajili wageni 12. Na habari nyingine nasema Arteta asema Arsenal ilicheza vibaya baada ya timu yake kupokea kipigo katika mchezo wa kwanza tu wa kufungua ligi kuu ya Uingereza. Arteta amekubali kuwa wachezaji wake walicheza vibaya na ndiyo sababu ya kupoteza mchezo huo. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema ruksa kusajili wageni 12. Ruksa kusajili wageni 12. Na habari nyingine nasema shindano la viziwi laja. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Manchester United yaipiga Leeds mkono. Habari kamili katika ukurasa wa 23. KMKM ya tatu Kagame Cup ni baada ya kuichapa goli 1-0 Azam FC. Bashungwa asema fuateni nyayo za Azam. Na gazeti Mzalendo Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema CAF yampongeza Rais Samia, yasema Taifa Stars inaweza kutoa ubingwa Afrika, yaipa mbinu Tanzania kuwapata wachezaji mahiri. Na habari nyingine nasema sita idadi ya penati ilizoshinda timu ya taifa ya vijana Tanzania. Na habari nyingine nasema biashara ya NASA wa Kenya wawili. Ni Biashara United ya Mara ambayo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho ikiwa imeweza kusajili wa Kenya wawili kukiimarisha kikosi chao. Habari nyingine nasema 27 Yanga hao Morocco, Saka apewa heshima. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Bashungwa atoa neno Azam ikizindua logo mpya. Na katika habari picha hapa inaonyesha mchezaji wa Azam na yule wa KMKM wakiwania mpira mchezo ukiisha kwa Azam FC kukubali kipigo cha goli 1-0 na hivyo KMKM kuibuka washindi watatu katika michuano hiyo ya Kagame CECAFA Cup 2021. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema CAF yafurahishwa nyasi bandia kuondolewa vati, yapongeza hatua mbalimbali za serikali kuinua michezo nchini. Na habari nyingine nasema Pape Osman ingizo jipya Msimbazi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Bangala afunga hesabu Yanga, asaini miaka miwili atangulia kambini, jeshi zima la sepa zake. Na habari nyingine nasema Azam kama Ulaya vile, ibada ya kubadili logo yao. Habari nyingine kubwa katika gazeti nasema mtakoma Simba yashusha Mido of Senegali, rekodi zake balaa tupu, ndiye mbadala wa Chama. Na habari nyingine nasema dili za Chama Kisinda Morocco ni gumzo. La Liga Jumapili hii ni Barcelona versus Real Sociedad saa 3 kamili usiku Camp Nou. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema show show, Bruno apiga hat-trick, Paul Pogba assist 4. Manchester United wakianza na moto mkali kwelikweli. Mechi inayofuata itakuwa ni Southampton wakiwakaribisha Manchester United saa 10 kamili. Hii ndio mechi inayofuata katika ligi kuu ya Uingereza baina ya Manchester United na Southampton, wenyewe wakienda ugenini baada ya ushindi huo mnono wa kufungua ligi ya Uingereza. Gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema Simba mpya tishio, Sakho atambulishwa rasmi, bado Kanouté. 5-1 Pogba Bruno wang'ara Man United. Yanga yatumia milioni 98 kesi ya Morrison Cas. Kesi hiyo ambayo inasubiriwa maamuzi yake kutoka huko kasi itakuwa namna gani? Basi tusubiri tuweze kujua hadi mwisho itakuwa tarehe 28 mwezi huu, tuweze kujua nini ambacho itakuwa kimeweza kujiri katika kesi hiyo. Kambi ya Simba Morocco, Gomez akomalia tizi la mabao ya mbali. Yanga yapigia hesabu robo finali kafu, michuano ile ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na Yanga yafungia usajili Morocco ni baada ya kutua na Bangala ndiye ambaye ameweza kufunga usajili kwa wakati huu, huku afisa habari wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans akisema kuwa zile nafasi mbili wanasubiri hadi wakati wa dirisha dogo waweze kuona wanamuongeza nani. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.